Nchi, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida kabisa.
Toka kuja kuangalia watani zako.
Mimi mtu wa football. Mimi mechi naangalia uwanjani hapa. Sibagui mechi. Iwe ya Simba, iwe ya Yanga, iwe ya Azamu, iwe ya Ashanti, iwe mechi ya Dodoma FC, iwe mechi si ya Malimao FC, mimi huwa naangalia. Ila kilichonisikitisha mimi, watu wanapanda gari ya Damolo nauli 8,000. Haiwezekani. Yaani imefikia hatua timu inapanda Costa Damolo nauli 8,000. Watu wanasema wa kimataifa, sio mengi ya klabu bingwa. Alafu taarifa za chini ya kapeti waandishi wakitoa wana wadhiaki. Ya mwisho Costa hiyo hapo inaondoka Damolo nauli 8,000. Umeelewa? Mama kabwaga manyanga. Unapomuuzi mama, baba hawezi kutoa hela. Yule mzee ndio yule muhindi ndo alimleta yule, anajua kwa sababu gani kamleta. Sio unaelewa? Yule kamleta kwa faida kubwa. Bwana weka hapa na kazi hela zangu. Ndio utaratibu. Mtu anatoa mfuko wa shati kama mfuko wa suruali. Nyie mumtaki, mnategemea nini? Kwa hiyo arudi kule kule kwenye chapati na maharage enzi zile za Karuguda. Ndio utaratibu uko hivyo. Na hii ni trailer. Bado picha kamili inakuja. Yaani usajili wa dirisha dogo hakuna atakaye, hamna atakayempata. Uwezo ndio umeishia pale. Na ligi ikianza raundi ya pili, sio wanakwenda Mwanza. Si atuongei sana. Wanapigana mawe wale.
Mwananchi, kabla hujaondoka, naona una haraka haraka kweli ya kuondoka. CEO wa Simba leo ametangaza kama ambavyo umedokezea hapo kubwaga manyanga. Ni taarifa ambazo zimetoka kusambaa toka jana kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanaonekana hayako sawa kwa mtani wako, kwamba chini kwa chini inaonekana kuna figisu ndani ya uongozi wa mnyama. Hii unaizungumzia?
Mama kabwaga. Labda tuwaambie ni hivi. Sisi hapa tuna data zote Kama anavyosema msemaji wetu.
za Simba.
Ameweza kikata alikuangalia kombe la dunia, karudi, ameenda Dodoma, bahati mbaya kula sijatosha, alizungumza kweli. Tuna fakti zote. Yaani klabu ya Simba kila kitu chao si kipo kwenye mkono hapa. Tunajua baada ya kuondoka dada anayefuata atakayefuata mpaka mwisho. Hapo wanajificha kwenye kimvuli tu kwamba Matola awe mkurugenzi wa ufundi. Anakuja mkurugenzi wa ufundi katoka juzi shule, ina maana yeye Matola hajamuassess Mgunda. Inaingia akilini hiyo. Yaani Matola muassess Mgunda, mkurugenzi wa ufundi si ndio yuko juu? Ina maana Mgunda anakuwa yuko chini yake. Hiyo inaingia akilini? Haiwezi kuingia akilini. Cha msingi ni kwamba wakae kwa kutulia. Yaani wakae kwa kutulia, waendelee kula mtoli, nyama watazikuta chini.
Ilikuwa inaelezwa kwamba wapo ambao wanadhania kwamba hizi chokochoko zote zinatengenezwa na familia ya Ghalib ambaye ni mdhamini mkubwa wa Yanga, ili mradi mdogo wake, namzungumzia yule ambaye ana Select Ocean, ashike Simba Sports, na ndio maana amekuwa chokochoko nyingi zinasema kina Manara kuleta hivi mradi kuvuruga ule uongozi wa Simba uvurugike, ili mradi aweze kupata nafasi hiyo ya kuingia mdogo wake Ghalib.
Hayo maneno ya magazeti. Kwanza tajiri, unapomzungumzia Ghalib unamzungumzia tajiri ujue namba 1 Afrika. Ni tajiri ambaye umuoni Instagram, umuoni Facebook, umuoni Twitter. Simu yake yenyewe tu akikupigia unashangaa. Ni mtu ambaye hapendi kuzungumza. Kwa hiyo wao wamejikaanga na mafuta yao wenyewe. Wasitafute mchawi. Ghalib na familia yake wametulia na Yanga Afrika. Kuna mtu anaitwa Kansela Salah, yuko zake Tanzania Prisons. Ndio maana mdhamini wa Tanzania Prisons wamecheza na Yanga, kawaita, kawaweka sehemu nzuri, hoteli nzuri, wamekula vizuri, wameshiba. Watu wakasema kwamba Yanga wale Prisons wauzia Yanga. Wameonyesha mpira ulivyo kwamba Ghalib na Salah ni ndugu. Huyu anaidhamini Prison, huyu ni mtu mwekezaji upande wa Yanga, lakini Prison mpira waliocheza hakuna mtu alitegemea. Kwa hiyo hizo dhana hazipo. Haya ya kwao wao wabaki nayo wao. Salah Kansela yuko Tanzania Prisons.
Pengine labda mnatumia mwanya huu wa Simba Sport Club ambapo mmeyumba sasa hivi, mnatumia labda kuwadidimiza, kwa sababu tunaona pia mmemtambulisha aliyekuwa kocha wa Simba Princess, mmemhamishia Yanga Queens. Sorry, wa Simba Queens amemhamishia Yanga Princess.
Sio kwamba tunatumia mwanya kuwadidimiza. Yaani kundi wao kwamba hivi tuna fact zote. Simba kama mjui wana miezi 4 wachezaji hawana mishahara. Miezi 4 wachezaji hawana mishahara. Lakini wamekaa kimya wasemi. Sisi tunajua tuna madini ya kutosha. Yule Sebastian Mkomwa, yule ni Yanga Afrika, sio leo wala jana. Kwa alivyokwenda Simba, kocha ameenda kufanya kazi timu yoyote, uweze kumfukuza na mwacha afanye kazi. Sasa Said Mzirai shafanya kazi Simba, kashafanya kazi Yanga. Ni kawaida, taaluma yake. Lakini Sebastian Mkomwa nature yake ya ndani ya moyo ni Yanga Afrika. Si umeelewa? Kwa hiyo amekwenda Simba kufanya kazi, kafanya kazi, kamaliza, wamemuondoa, kaenda kusoma, karudi tena Yanga wana kocha wamemchukua. Ni kocha mwenye uwezo mzuri, ana leseni A, anafaa. Mimi ningewashauri hata yule ungemchukua kwenye timu yao ya wakubwa, ungemuongeza, angewasaidia. Ila kwa sababu hawana kitu, Na kocha yule ameondoka kwa sababu anawadai. Na muda si mrefu anapeleka barua federation pale. Anadai stahiki zake. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, waandae mzigo wake, wamlipe. Na sio yule, wako wengi tu ambao wanadai hawajawalipa. Wengi wanadai hela zao.
Pengine tuko na shabiki wa mnyama, hizi zinazozungumzwa hapa ni kweli au vipi?
Wewe kama unavyojua mashabiki wa Yanga huwa na midomo sana. Utendaji wao ni mdogo.